Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 14 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Veronika Giuliani Bikira. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 46 aya ya kwanza hadi aya ya 7 na aya ya 28 hadi aya ya 30. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 16 hadi aya ya 23. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya 16 hadi aya ya 23. Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuvumilia mateso katika ufuasi wetu kumfuasa Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuvumilia mateso katika kuwa wafuasi wa Yesu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake. Na Yesu leo anawaambia mitume wake waziwazi kuwa wajihadhari na wanadamu. Anawaeleza jinsi wanadamu wanaweza kuwa kikwazo katika kueneza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini anawapa matumaini kwamba wasifikiri fikiri watakapopelekwa mbele ya mabaraza au mbele ya wafalme ili kuweza kumkana Bwana wetu Yesu Kristo. Anawaambia Roho wa Bwana atakuja na kuwapatia maneno ya kuongea. Kumbe mpenzi msikilizaji, Yesu anawatahadharisha vyema mitume wake juu ya mazingira watakayoweza kufanya kazi ya uinjilishaji. Yesu anawaeleza wazi, kwa sababu wanadamu wanaelezwa kwamba wanakuwa kikwazo katika kueneza Injili. Anawaambia kwamba wanadamu ndio watakaowapeleka katika masinagogi na kuwafanya hata waweze kuchapa viboko, lakini wanatiwa moyo na Bwana wetu Yesu Kristo leo katika Injili yetu. Wanaagizwa kwamba wakifukuzwa katika miji waende mji mwingine. Hapa anataka kuambia wasikate tamaa, wavumilie mateso katika kumfuasa Bwana wetu Yesu Kristo. Hili neno la leo ni la kwangu mimi na kwako wewe mpenzi msikilizaji. Tunatiwa moyo na Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tusikate tamaa katika kuwa wafuasi wake, maana tunapaswa kuvumilia mateso tutakayoyapata, aibu tutakazozipata kwa sababu tu ya kuwa wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tukikataliwa katika eneo mojawapo au tukikatishwa tamaa na mtu mwingine, tujaribu sehemu nyingine kuweza kuokoa roho za watu wengine. Basi hili ni tumaini kwangu mimi na kwako wewe, maana wengi wetu tumekatishwa tamaa kirahisi. Tukisemwa kidogo tunakata tamaa. Tukianza kuibuka katika kuhubiri Injili, wengi wanatokea na kuanza kutusema vibaya, na hapo wengi wetu kwa kusikiliza maneno ya watu tunakata tamaa. Kristo anatuambia leo hii tusikate tamaa, bali tuvumilie mateso tutakayoyapitia kama wafuasi wake. Katika kazi ya uinjilishaji, mpenzi msikilizaji, hatuna budi kuendelea mbele bila kurudi nyuma, kwa sababu Kristo mwenyewe amekwisha kutuhakikishia kwamba magumu lazima tuyapitie. Kumbe tusiogope watu, tusiogope maneno ya watu, tusiogope namna watu wanavyotusema katika maisha yetu. Tujifunze kumuomba Roho Mtakatifu katika magumu, katika mateso, katika mahangaiko, ili yeye ambaye Kristo mwenyewe ametuambia kwamba Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu atatupatia kile cha kuweza kuongea mbele ya watu katika kipindi hiko tunachopambana magumu au mateso. Kumbe tunaalikwa kuwa wavumilivu. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Veronika Giuliani Bikira, atuombee kwa Yesu, tupewe moyo wa kuvumilia mateso, tupewe moyo wa kumwomba Roho Mtakatifu aongee na sisi, atumie mdomo wetu ili kuweza kupambana wale wanaotusema vibaya na wale wanaotaka sisi tuweze kupotea na sio kuhubiri habari njema. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.